Unajitanua mitaani na gari, una gari afu pa kulala huna. Is very bogus. Una gari pa kulala pa kuishi huna, unatafuta unalala wapi? Usiku ukiingia unajiuliza nikalale wapi? Afu utalala kwenye gari. Ni ujinga. Jenga.
Wasanii ambao sasa hivi tunaona wanarushwa sana maneno, yani kama mikopo wanakosa kwa sababu hawana nyumba, wanakosa mikopo kwa sababu hawana magari, lakini ukiangalia kazi zao zimefika sana mtaani, mjini zipo, watu wanaziona kazi zao, wanakwama wapi? Nini ambacho kinawakwamisha wasanii haswa kwenye kutengeneza asset zao kama nyumba na magari?
Unajua sometime mtu unataka mkopo, sometime huna yale malengo ambayo umepanga. Sometime unaweza ukapanga malengo nipate mkopo nifiatue labda movie nini au nikafanye nini nikafungue hardware eh? Lakini sometime mtu unachukua mkopo unawaza mapenzi, unawaza starehe sana nini eh? Matokeo yake unachemka jinsi ya kurudisha ule mkopo, unarudisha, huna business yoyote. Ulisema kwamba mimi na kitu hiki na kitu hiki nitafanya hivi nitarudisha kila kitu, lakini matokeo yake hela imeisha, unadaiwa, unaanza kukimbia kimbia, mara uko Mwanza, mara uko Geita, mara uko Kakubilo, mara uko huku, unaona bwana. Kwa hiyo kikubwa tu kama unakopa mkopo basi anyway fanya kile ambacho umelenga. Na Mungu atakusaidia. Yeah.
Kuna hii mikopo ambayo imeweza kutolewa kwa ajili ya wasanii, lakini ili upate mkopo lazima uwe na asset ambayo sio ameshika, yani mjengo ama nyumba. Unahisi kwamba vigezo ambavyo wameviweka wako sahihi?
Huo ni wizi huo. Hawako sawa, huo ni wizi. Kwa sababu wewe umepanga kumkopesha msanii ili ajikwamue kimaisha, uso bwana. Unamjua kwamba msanii wapo atafanya kazi vizuri, atarudisha huo mkopo. Msanii kama msanii hawezi akalaza, lazima arudishe mkopo. Sasa unamwekea vikwazo vikubwa na nyumba. Wasanii wengine hawana nyumba. Anaupataje mkopo huo? Msanii mwingine hana nyumba, hana gari, uwe na vitu ambavyo anapataje huo mkopo sasa? Mbona masharti yanakuwa makubwa sana, una nia gani? Kwa hiyo sio, yani huo ni wizi huo. Unamtafuta msanii mwenye nyumba na kila kitu, umkopeshe mkopo labda milioni 50, sina akishindwa kulipa umchukulie nyumba yake. Hiyo ni wizi. Unaona bwana. Kwa hiyo vigezo hivyo ni vigumu sana. Huo hamna cha mkopo, wanakopeshana wao kwa wao. Mkopo unamwekaje msanii vikwazo vikubwa kama hivyo, wewe na nyumba, si wewe na kitu gani ndio upate mkopo? Hamna mkopo hapo. Hamna mkopo hapo.
Ukipata nafasi ya kukutana na naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, utaweza kumsihi kitu gani katika sheria zao ambazo wameziweka ili msanii aweze kupata mkopo?
Yaani nadhani nitaweza kumueleza kitu ambacho kwamba hebu jaribuni kwanza kupunguza masharti. Au nitamuuliza kitu, je, kweli mnatukopesha ama mnatukebei? Wasa wengine hatunaga nyumba. Leo msanii awe na nyumba ndo mkopeshe kiasi kadhaa afanye maisha yake, ni sio kweli. Ni ngumu sana. Mikopo hiyo unaenda kuwakopesha matajiri wenye hela zao. Huyu tajiri ana nyumba tatu, ana nyumba nne, bwana unakopesha milioni 100 lakini unaweka bondi nyumba moja hapo, sawa? Ukishinda unachukua nyumba. Hasa msanii unamwambia aweke nyumba na nyumba. Matokeo yake anaenda kuweka nyumba shangazi yake, anasema nyumba yake inakuwa ni problem. Unaona bwana? Waweke mikopo, walegeze masharti. Kama wanataka kweli kutupa mikopo sisi wasanii, walegeze masharti. Sawa bwana. Msanii una uwezo wa kutunga story, unao, unaandika, una promote, sawa. Hata kama uwezo una, kuna mapromota wapo, nani, kuna maproducer wapo. Unaona, kuna waandika story wapo, kuna madirector wapo. Kama unapata mkopo kiasi ya milioni 50, na maana kwamba hapa bwana uongo, utamchukua director Hasamu bwana niandikie, utamchukua mwandishi niandikie nini na nini hapa. Utalipa lipa wasanii ambao kwamba safi safi, filamu yako inaingia sokoni. Na sio filamu moja katika milioni 50 unataka filamu hata 7 10 unatengeneza, na kila filamu ina shilingi ngapi, unaangalia bajeti, unaangalia na maisha yako vipi. Unalipa mbone safi, lakini sio msanii umwekee vikwazo kama una nyumba upate mkopo. What?
Hivi nini ambacho kinamfanya msanii adharaulike?
Msanii adharaulike kwa sababu kwanza unakuta maisha yake ni shida shida. Msanii mwenye maisha ya kusuasua lazima atadharaulika tu. Unaona bana, mfano kama ulivyosema, kama huna nyumba msanii lazima utakadharaulika. Msanii ukiwa mlevi utadharaulika. Msanii kama huna mke utadharaulika. Msanii kama unafanya mambo ya ajabu ajabu, mambo ya ovyo ovyo, lazima udharaulike tu. Unaona, lakini msanii ukiwa social, ukiwa fresh, huwezi akakudharau mtu yeyote.
Una familia nyumbani, una nyumba yako fresh. Hawezi mtu kukudharau wewe msanii eti anaishi nyumba ya kupanga na nini, na nyumba yangu mwenyewe. Kwa hiyo msanii unadharaulika kwa sababu baadhi ya vigezo fulani wewe huna. Mfano huna nyumba, una tabia za ajabu, mlevi, bwana, kitu kama hicho lazima utadharaulika tu.
Unaambia nini mashabiki ambao walikuwa wanamsema Rich Mavoko vile alivyoenda kufanya show kijijini, kujaza watu kwenye uwanja, watu wakamsema kwamba haikufaa kwa level ya msanii kama Mavoko kwenda kule na kufanya show ya namna ile. Kwako kama mzee ambaye chaka tu chaka imekuwa ni sehemu zako za kwenda kufanya kazi na kwenda kukusanya maokoto yako, ulijisikiaje ulivyokuwa unakutana hizi story mtaani?
Unajua watu hawajui kitu. Unaona kuna kitu watu wasichokijua. Umeona bwana? Rich Mavoko sana ni msanii mkubwa. Na mimi pia ni msanii mkubwa. Lakini ile chaka tu chaka kule ni maisha. Unaona bwana, kule ni nini? Kule ni maisha. Amepiga chaka tu chaka lakini ameingiza maisha. Wewe uko nyumbani umekaa tu unamsaidia mkeo kukatakata vitunguu, umeingiza shilingi ngapi? Lakini mwenzako amepiga chaka tu chaka, ameingiza maisha fresh. Na wala sio dharau wala nini. Ile ameenda kuwaburudisha washabiki ambao hawajawahi kumuona live. Unaona bwana? Nimetolea mfano hata Diamond. Diamond hawajawahi kumuona live, lakini wakienda kijijini kule lazima watu watamgombania Mondi, Mondi, Mondi. Hata Alikiba. Msanii yote mkubwa ambaye unamuona kwenye TV lazima watakugombania na kukuangalia. Na vile vile unatengeneza maisha. Unaona bwana? Msanii achague sehemu za kuperform, aperform wapi. Kila mshabiki ni mshabiki wake, kila mtu ni mshabiki wake, kila Mtanzania ni mshabiki wake. Unaelewa hicho kitu? Eti mimi msanii na matawi ya juu siwezi kuperform kwenye vumbi. Siwezi kuperform hapo kwa sababu hicho kitu ambacho hakiwezekani. Yule ni msanii anapiga show popote pale. Sawa? Yeah.
Bana, shukrani sana.
Yeah.